Salamu alaikum mabibi na mabwana, kwa siku ya leo, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Siku ya leo naendelea kuwapa elimu ya nguvu ya asili, kushirikiana viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana, lakini pia naweza kuwapa elimu namna gani mtu anaweza kuondoka na nyota yako, namna gani mtu anaweza akakufanyia kitu kibaya na kikakupata. Wapenzi watazamaji, mtu hawezi kukufanyia kitu kibaya kama hakujui. Mtu hawezi akakuroga na uchawi wake ukakupata kama hakutambui vizuri. Lakini mtu kama anataka kukuumiza wewe, anatumia njia tofauti tofauti ili aweze kukupata. Kitu cha kwanza, anaweza akatumia unyayo wako pale ulipokanyaga, au anaweza akatumia sehemu nyingine mtu ameweza kujisaidia haja ndogo, pia mtu anaweza akatumia haja ndogo kwa ajili ya kukuzuru wewe. Wapenzi watazamaji, mtambue kwamba mtu anaweza kama mtu hakujui wala hajawahi kuona, hawezi kukufanyia ubaya. Ila yule anayeweza kukufanyia ubaya ni lazima awe na kingila chako au awe ni mtu ambaye anakufahamu. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, siku ya leo nataka niwape elimu tu kwamba mtu anaweza kukufanyia ubaya endapo ni kitu gani chako atapoweza kukichukua. Kwanza, mtu anaweza kukufanyia ubaya kama mtu anataka kukuangamiza au anataka kukutesa wewe. Mtu kwanza kama hakufahamu ila anataka kukuumiza, kitu cha kwanza atachukua unyayo wako pale unapotembea umekanyaga. Basi mtu huyo kama atafanikiwa kuzoa unyayo wako, basi utambue wewe tayari ameshakuweza na tayari wewe ameshakuangamiza, kwa sababu kama mtu huyo wewe umekanyaga kisha akachukua unyayo ule akaleta kwa mtaalamu au hata kwangu mimi akauleta kwamba anahitaji mtu huyo amfanyie kitu ambacho ni kibaya kwa sababu kwa yale uliomfanyia au kwa yale mloko sana, basi kama mtu huyo atakuloga kupitia unyayo wako, basi utambue umeshaangamiza. Kama pia ni mchawi atakuchukulia unyayo wako kisha akakupeleka kwenye kizamba cha kichawi akakufunga, utambue amefunga riziki zako, amefunga mafanikio yako, amefunga elimu yako, amefunga kipato chako. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa watu wazima, wamesoma sana, wana elimu kubwa sana, lakini hawawezi kupata mafanikio. Yaani elimu alionayo ni tofauti na matokeo anayoyapata, au biashara anayoifanya ni tofauti na mafanikio anayopata, au kitu chochote ambacho anakifanya hafanikiwi. Kwa nini anakuwa hafanikiwi? Toka kijana mdogo au toka akiwa mdogo, basi kuna watu wabaya ambao walizoa unyayo wake. Walivyozoa unyayo wake, ina maana moja kwa moja waliondoka na nyota yake. Walivyoweza kuondoka na nyota yake, ndio maana mtu huyu mpaka anasoma na kuwa amesoma sana, lakini hawezi kufanikiwa. Au kasoma sana kaajiliwa, lakini pesa hata akipata hazikai. Kwa sababu kwa nini hazikai? Kwa sababu nyota zake, utawala wake ulishachukuliwa toka akiwa mdogo, uko sehemu fulani, uko sehemu ya watu wabaya, uko sehemu ya wachawi. Wachawi wamechukua nyota yake wameipeleka uchawini, ili mtu huyu kila anachokifanya basi awe anatumikishwa. Maana unapochukuliwa unyayo utambue umechukuliwa utawala wako. Unapochukuliwa utawala wako, ina maana kila unachokifanya wewe kitakuwa hakifanikiwi, kwa sababu kama ni riziki zako, utambue riziki zako zitachukuliwa, zitapelekwa katika falme za kichawi. Kwa hiyo wewe utakuwa unafanya kazi, lakini riziki zako zinapita zinakwenda uchawini. Wewe unakuwa unafanya kazi, mafanikio huyaoni. Kwa nini mafanikio huyaoni? Kwa sababu kila unachokifanya kinakwenda uchawini. Ndio maana walikuzoa unyayo wako, wakachukua kimvuli chako, wakachukua nyota zako, wakaenda kuzifunga katika ngome za kichawi. Kwa hiyo wewe unakuwa unahangaika sana kupata mafanikio, lakini mafanikio hayo yanapita, huwezi kufanikiwa kwa sababu tayari wachawi walishachukua utawala wako na nguvu zako na kwenda kupeleka kwenye utawala wao. Kwa hiyo wewe unakuwa ni kama kijakazi wao, unakuwa wewe kama kijakazi wao au kama wewe mtumwa wao wa kupambana kutafuta, wa kupambana kuhangaika, lakini riziki zinakwenda katika falume zao. Na sio kwamba wanafanyia mtu mmoja, wanakuwa wanafanyia watu wengi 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 wengi. Kwa hiyo kile wanachopata kama ni 200, ujue wewe unapata shilingi 10, hiyo nyingine yote inapenda kwenye miliki zao. Wewe unapata milioni 1, basi wewe utatumia 200,000, hiyo nyingine yote itapita kwenda kwenye falume yao. Lakini wewe huwezi kujua utakachoona kwamba kila unachokipata hupandi, hufanikiwi, hupati mafanikio makubwa, kwa sababu utawala wako umeshachukuliwa na kupelekwa katika utawala mwingine. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, ukiona wewe ni mtu unapambana sana, ni mtu unahangaika sana, lakini hupati mafanikio, ni lazima utambue kwamba wewe kwa nini hufanikiwi. Wenda ulishachukuliwa na wewe katika utawala huo tayari.
Nguvu yako, mapambano yako, yale unayopambana yanapitiliza kwenda katika sehemu nyingine. Kwa hiyo usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo kwa namba yangu 0712 94 44 34, 0712 94 44 34. Karibuni sana. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Msisite kuendelea kushare na mimi, msisite kuendelea kunifuatilia kwenye chaneli yangu. Tutaendelea na kupeana elimu kadri inavyowezekana. Kama una kitu chako tena, wakati mwingine mtu anakwambia nafanya biashara, nauza shamba langu, lakini shamba hilo halitoki. Nikiuza nyumba yangu, nyumba hiyo haitoki. Ukiuna unauza shamba, unauza shamba lako ambalo shamba hilo lilikuwa la ulisi, lakini shamba hilo unauza halitoki. Utambue katika shamba hilo kuna vitu ambavyo vimewekwa pale. Sasa kama kuna hivyo vitu vimewekwa, vile vitu vilivyowekwa pale ndio maana vinakuwa hauwezi kufanyaje kuuza, kwa sababu vile vitu havitaki wewe vyenyewe kuuza, kwa lile eneo linakuwa linafungwa au ile nyumba inakuwa inafungwa, kwa sababu wewe si mmiliki wa lile eneo. Kabla ya wewe kuna wamiliki ambao walishapita, hujui wamiliki wale walitumia nini kuweka kwenye lile shamba, au kuna vitu gani viliwekwa katika lile shamba, au lile shamba au ile nyumba ilikuwa inatumika kufanyiwa nini. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, msisite kuendelea kuwasiliana na mimi, tutaendelea kupeana elimu, tutaendelea kusaidiana kadri inavyowezekana. Karibuni sana. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo.